Ametokea hapo kwenye uwanja wa TPDC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashuhudia mchezo. Mfaume, inakuwaje mzee wangu?
Bwana poa kaka.
Kama kawaida.
Kama
Kwanza washukuru wa Tanzania, mwitikio umekuwa mkubwa kila sehemu, ngumi sasa hivi zikienda watu wanajaa.
pia tunawashukuru Watanzania kwa ujumla pamoja na wadhamini wetu wakuu Azam na makampuni mengine kiukweli inatusupport sana, na pia nimpongeze mwandaaji wa pambano hili. Mapambano yalikuwa mazuri, Watanzania tumeenjoy, na niwapongeze Watanzania wenzangu wote waliofanya vizuri, Ibra Class, Stumai Muki na Fadhili Majiha.
Kwa wakati pambano la Mfaume la Ibra linaendelea, Mfaume, ni kama kuna nyakati ulitamani uende kwenye kona ya Ibra, kuna maneno ulitamani kumwambia. Ulidhani kwa nini?
Game ilikuwa ngumu kwa sababu Mchina ni bondia mzuri, ila tumeshinda kwa majaji wote. Kwa sababu gani? Yule Mchina alikuwa anawinda apige panchi Ibra akae, lakini Ibra alikuwa na strong ngumi nyingi, ndio maana tumeweza kushinda kwa majaji wote.
Lakini pia tumeona Mchina ni mmoja kati ya mabondia bora na tumeona Watanzania wote wameridhika kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa hivi tunaona mabondia bora wanakuja kwenye nchi yetu. Hii ina thamani gani kwenye ngumi?
Hii ni morali kwa sababu ni kuendelea kwa mchezo wa boxing, kwa sababu hata sisi kila siku ndio maana unasikia mara leo hii ninavyoongea bondia wetu kutoka nako Pius Mpenda anachezea ubingwa wa WBC, World Boxing Champion, ubingwa wa dunia wa Uturuki. Kwa hiyo kama sisi tunatoka nje na wao wanatoka nje kuja hapa, kwa hiyo ni mafanikio alhamdulillah.
Tuliona pambano la Majiha na Bongani. Ilikuwa ni pambano bora kweli kweli. Unalizungumziaje?
Nampongeza sana Fadhili Majiha kwa sababu Profesa Bongani ni bondia mzuri. Tuliona alipocheza na Tony Rashidi mara ya kwanza, tulipoteza Tanzania mara ya pili, tukasawazisha makosa. Kwa hiyo Bongani ni bondia mzuri na Majiha amefanya kazi, anastahili pongezi.
Lakini unaona Bongani ni kama amelalamika na anataka rematch. Kwa ulivyokiona iko sawa ama ni sehemu ya
Kulalamika nini? Kapigwa, kahesabiwa, kapigwa raundi zote. Ndio inapokuwa mara nyingi mabondia wakipoteza wanakuwa hawakubaliki kushindwa.
Kipi kimekufurahisha leo?
Na nimefurahi, watu wamejaa, kumependeza na tunaamini kabisa kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa mabondia wote kuanzia utangulizi mpaka pambano la mwisho. Kwa hiyo nimpongeze promoter.
Mfaume, upo kimya sana, mashabiki wanawako wanakuuliza vipi?
Coming soon. Muda sio mrefu mtasikia mapafu ya mbwa anacheza na nani? Bondia yoyote tena mkali. Yeah.
Lakini watu wanasema sasa hivi unanenepa sana, shavu kubwa zinachomoka kama mwanzo.
Nimeongeza weight sasa hivi.
Umeongeza weight?
Nataka niwe weight.
Uende wakina tuko kina twaa kule.
Wapo mabondia wengi, kuna kilo 80 kule 90. Sasa hivi unaweza kusema nimenenepa kwa sababu gani? Nafanya mazoezi sio makali kwa ajili ya mechi, ila nafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza nguvu ili nikimpiga mtu chuma afe.
Neno lako moja kwa mashabiki zako, lakini na mashabiki wapenda ngumi.
Hivi karibuni mapafu ya mbwa, dua zenu wa Tanzania.
Bana, shukrani.